Umemuua huyo, umemgeukia na huyu. Yule mama ni gangari, yeye ni kuomba tu, hana neno nao, hana shida nalo, hana mapambano. Wakawa na mahangaiko, huyo mtu anatusumbua sana kwenye ukoo, ameletwa yeye kama ameolewa kule, ameletwa huyu nani anatusumbua, wanamkalia yeye ni maombi, wanamkalia yeye ni maombi. Mwisho mmoja akainuka akamwambia, wewe hata mbuyu huwa unakatwa, usituchezee, wewe ni mchawi, unatuulia watu wetu. Akasema mimi siui, mimi mbona nipo, na ni kweli nipo, ni mgonjwa, ni kweli anaumwa, tulienda kumuona anaumwa. Wakiwa sasa wanajiandaa na mambo yao ya hasira na nini, nguvu kazi wanazituma jinsi wanavyotuma. Akashtukia tena dogo mtu chini, hayupo, amekufa. Wakasema haiwezekani, tutahakikisha na wewe. Watampata wapi? Wampate wapi? Kila akimsogea wanakuta ulinzi. Tulipojua hilo tukamwambia hatutakuja hapa, tupe majina ya watu na yeye, na sisi tukajiweka. Akasema ile usiku na sisi tupo. Hakikisha kwamba wewe umelikubali neno la Mungu na ulitumie kama silaha wakati wa, usiongeze uongo. Simamia kama lilivyo, simamia kama lilivyo. Nyakati hizi zimetabiriwa ni nyakati za mwisho. Kwa sababu ni nyakati za mwisho, mambo mengi ya ajabu yatakuwepo.